Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, tumerudi tena na siri ya Bismillahir Rahmanir Rahim. Siri ya tano ya Bismillahir Rahmanir Rahim. Na yeyote atakayesoma Bismillahir Rahmanir Rahim mara 66 mwisho mwa kila sala ya faradhi, akafanya huo ndio uradi wake wa kila siku, basi Mwenyezi Mungu atampa mtu huyo tabia iliyokuwa nzuri kabisa. Siri ya sita ya Bismillahir Rahmanir Rahim. Na yeyote atakayeisoma Bismillahir Rahmanir Rahim kabla ya kulala mara 50, basi Allah atampa mtu huyo ulinzi wa hali ya juu kabisa kutokana na maadui zake mbalimbali. Siri ya saba ya Bismillahir Rahmanir Rahim. Na yeyote atakayesoma Bismillahir Rahmanir Rahim mara 50 mbele ya hakimu au kiongozi yoyote mjeuri, basi Mwenyezi Mungu atampa haiba mtu huyo na ataingiza Mwenyezi Mungu uoga mkubwa katika moyo wa kiongozi huyo au hakimu huyo mjeuri. Siri ya nane ya Bismillahir Rahmanir Rahim. Na yeyote atakayesoma mara 113 siku ya Ijumaa na khatibu, yaani mtoa hutuba, akiwa juu ya mimbari anahutubia, basi ikifika wakati akikaa baada ya kumaliza hutuba ya kwanza, wakati wa kuomba dua, khatibu akaanza kuomba dua, hapana shaka chochote atakachoomba cha kheri kitajibiwa. Siri ya tisa ya Bismillahir Rahmanir Rahim. Na yeyote atakayesoma Bismillahir Rahmanir Rahim mara 313 asubuhi ya siku ya Jumapili, wakati jua linapoanza kuchomoza, akaisoma akiwa ameelekea kibla na akamtakia rehma na amani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mara 100, basi Mwenyezi Mungu atamruzuku mtu huyo riziki ya halali nyingi kutoka mahala asipotegemea kwa fadhila za Allah Subhanahu wa Ta'ala.